Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
The Young Money icon Lil Wayne alipokuwa akifanya concert huko Jacksonville, Florida nchini Marekani last week siku ya Ijumaa, zimekuja kutoka taarifa mpya kuwa kipindi ambacho alikuwa akifanya performance aliwatisha mashabiki zake kutaka kushuka on stage. Ni hilo tu ilitokana na moja ya shabiki kumrushia bandana ya blue. Kipindi ambacho Lil Wayne alikuwa akifanya performance on stage, ndipo kuna shabiki akawa amemrushia bandana ya blue na ikampelekea kumwomba kwanza DJ astop muziki na kisha kuanza kuaddress upande wa mashabiki na kitendo ambacho amefanyiwa. Akasikika akisema hivi: kama mkiendelea kunirushia vitu hapa ambapo ninafanya tamasha, basi siwezi kuendelea kutumbuiza, huku akitumia maneno makali kidogo ya matusi kwamba nitashuka kabisa, na kisha kuwatukana. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba hichi ambacho mnakifanya naamini ni sehemu ya heshima, so mkiendelea kunifanyia kitu chochote nitawaheshimu kwa hiki ambacho mnanifanyia, so nitashuka. Alikuwa akiyasema hayo kwenye venue itwayo Vista Veterans Memorial Arena. So baada ya maneno hayo, baadhi ya mashabiki kwa ukubwa wakaanza kumwomba radhi, yani kwamba Lil Wayne asistop, aendelee kufanya performance. Naye pia akaendelea kwa kusema hivi: kama kuna mtu ambaye anafahamu ni nani ambaye amenirushia hii bandana ya blue, basi hapo akatumia maneno makali kama kumtukana hivi, naye kuitem ile bandana ya blue ni kama amerushiwa flag, yani bendera. Na kama ufahamu tu, wewe ni mpenzi wa kuvaa bandana ama baadhi ya vitu ambavyo vina colors na hujui maana yake, bandana blue wewe ina symbolize ama inamaanisha mtu ambaye ni muhuni, yupo kwenye magang ya kihalifu ambayo yanatafutwa na maofisa wa usalama kwa nchini Marekani. And sometimes for instance, maana nyingine ya bandana ya blue ni mtu ambaye anayachukua majukumu ya mwanamke wakati yeye ni mwanaume, yani upande wa jinsia. Hii sio mara kwanza kwa tukio kama hili kutokea kwa mwaka huu 2022. Ukiachana tu na Lil Wayne, Kid Cudi alipokuwa akifanya performance kwenye tamasha la Rolling Loud huko Miami nchini Marekani, aliamua kushuka on stage, na hiyo ni kutokana tu na baadhi ya mashabiki ambao walitajwa kwamba ni fans wa Kanye West kumrushia chupa na baadhi ya vitu on stage, so akaamua kwa tusi na kushuka. Na hii ni kwa mara ya pili pia Lil Wayne kufanyiwa hivi, lakini yeye alireact tu kwa kitu kimoja, kurushiwa bandana ya blue. Rapper huyo wiki hii atarejea New Orleans, eneo ambako ndiko anatokea, kuendelea kufanya tamasha lake liitwalo Louisiana Festival, ambapo kwa sasa mapa push ama mapa mashavu wasanii wengine kama Moneybagg Yo, Corey, Babyface Ray and Robbie 49. Hii hapa ni SNS Manager.
Hold on, hold on. This my first song. If a nigga gonna be throwing shit at me, I ain't gonna give you another song. I get my ass right up out this motherfucker. It's called respect. So like I said, I'm gonna be throwing shit. I respect that person and get the If you know who that was that threw that shit, tell them to say the fucking bitch. You look. Throw flags at red with you.